Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote waalikwa, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha jioni ya leo kuwa hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa mara ya pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutupatia kiongozi ambaye anatujali na kusababisha jioni hii tukiwa hapa. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kuzungumza. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza timu yetu ya Yanga kwa nafasi hii iliyofikia ya kuweza kufika fainali, lakini pia kushinda mchezo wa mwisho na kuiletea heshima Tanzania. Mheshimiwa Rais, timu hii imetupa heshima kubwa sana. Imetupa na deni. Ni wiki moja inayokuja timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwa tena kwenye mashindano ya AFCON, tunacheza na Niger. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, tukiwa tumeshinda mchezo huo, tutaondoka tena na timu ya taifa kwenda Algeria kucheza na timu ya taifa ya Algeria. Mheshimiwa Rais, ushindi wa Yanga tunaufurahia, lakini wa Nigeria tutakapokwenda hawatatuchukulia poa. Tujue tuna mchezo mgumu ambao tutakwenda kucheza na utakuwa ni hatima yetu kwa kwenda AFCON. Mheshimiwa Rais, sisi kama shirikisho tukuahidi kama walivyotupa majukumu, tutahakikisha kwamba msimu unaokuja tutakuja hapa na ikiwezekana timu zetu 4 ambazo zitashiriki mashindano ya Afrika mwakani kwa msimu ujao na msimu mwingine kwa alama ambazo tumezipata katika ushindi ambao umefanyika mwaka huu. Kwa hiyo ni matarajio yangu na imani yangu kwamba utatuita tena hapa kuja, na wakati huo hatutakuja kwa kuishia fainali, tutakuja kwa ajili ya kombe. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru, kukuombea na kuiombea wizara yetu kesho kwenye bajeti yake iweze kupita ili tuweze kutekeleza yote yale ambayo umetuelekeza na yote ambayo tumedhamiria katika kuendesha michezo nchi hii. Asante sana, naomba kuwasilisha.